Kwenye kibwagizo leo tuna simulizi ya Cole Palmer na safari yake mpaka alipofika. Cole Palmer bwana amezaliwa mwaka 2002 na sasa hivi ana umri wa miaka 23. Cole Palmer amezaliwa mwezi Mei katika jiji la Manchester, kusini mwa mji wa Manchester. Na watu wengi wasiokufahamu bwana, Cole Palmer ni akiwa mdogo ameishabikia Manchester United, na inaelezwa kwamba kuna kipindi kwenye academy alikuwa anakwenda Manchester City akiwa kwa ndani amevalia jezi ya Manchester United. Cole Palmer aliwahi kukataliwa kwenye makuzi yake ya mpira. Wakati huo yuko kwenye academy ya Manchester City, alifikisha umri wa miaka 16, alafu akashindwa kupata mkataba. Sasa wenzetu mchezaji akishindwa kupata mkataba kwenye umri huwa wanawaacha. Kwa wachezaji wanaenda kutafuta sehemu nyingine maisha. Cole Palmer alipofikisha miaka 16 akakosa wa mkataba, kwa akawa kwenye orodha ya wachezaji ambao Manchester City inatakiwa kuwaacha. Sasa kocha mkuu wa zamani wa timu ya Manchester City ya vijana wa chini ya umri wa miaka 18, Jason Wilcox, yeye ambaye baadaye alikuja akawa mkurugenzi wa ile academy, ilipofika Cole Palmer inabidi aachwe, akaambia hapana, huyu hawezi kuachwa, hebu tumpeni muda tuone, namuona ana talent inaweza kuja kutusaidia baadaye. Na ndiko hapo maisha ya Cole Palmer yalipobadilika, kwa sababu mwaka 2019 Cole Palmer akiwa na umri wa miaka 18 alipata nafasi ya kufanya training na timu ya wakubwa ya Manchester City kwa mara ya kwanza, wakati huo ambako kuna janga la COVID. Kwa hiyo ilibidi na wachezaji vijana wapandishwe baadhi kwenda kufanya mazoezi ili kuongeza upana wa kikosi. Kwa hiyo Cole Palmer alivyoenda akaperform, Pep ndo pale pale akaona talent hapa ipo. Kwa hiyo mwaka uliofuata Septemba tarehe 30 mwaka 2020 akapewa mechi yake ya kwanza ya kucheza kwenye kombe la Carabao, mechi ambayo City walicheza dhidi ya Burnley. Na ile mechi Cole Palmer hakufunga. Mwaka uliofuata 2021 Cole Palmer mwezi Septemba akapata mechi yake ya pili kwenye yale mashindano ambayo ndio ilikuwa goli lake la kwanza sasa anafunga kwa na Man City kwenye ushindi ambao walipata goli 6-1. Cole Palmer kutokea pale Pep akamuona ana talanta kwa akapandishwa direct kwenye timu ya wakubwa. Na kama mnakumbuka Cole Palmer 2021 alikuwa kwenye kikosi cha Man City ambacho kilifungwa finali na Chelsea ya Champions League. Cole Palmer baada ya pale alipoanza kupata game time, watu wakaona huyu ndio mrithi wa Riyad Mahrez. Kwa hiyo Cole Palmer mwaka 2022 wakati City wanachukua ubingwa wa Champions League wakiifunga Inter, Cole Palmer msimu ule walienda kwenye Super Cup, yule bwana akainusuru Man City ikapata ubingwa, alifunga goli dhidi ya Sevilla. Na ule ule msimu akaenda kwenye mechi ya Ngao ya Jamii dhidi ya Arsenal, Cole Palmer akafunga goli lililofanya mechi iende kwenye matuta. Kwa hiyo Cole Palmer ana historia ya kufungaga mechi za fainali. Baada ya hapo Cole Palmer sasa akawa anataka uhakika wa kucheza. Pep Guardiola akaona pale na Bernardo Silva na Phil Foden na Riyad Mahrez, huyu bado. Kwa akawa anamsubirisha. Taarifa zinaeleza ilifika wakati Guardiola alimwambia Cole Palmer labda utoke kwa mkopo. Taarifa zingine zinaeleza Cole Palmer aliambiwa ni bora ubaki au uondoke, lakini siwezi kukutoa kwa mkopo. Cole Palmer akainsist, basi mimi naondoka.
Naondoka.
Kwa hiyo Cole Palmer Chelsea wakalipa pound milioni 45 siku ya mwisho ya dirisha la usajili kufungwa, akasaini Chelsea. Cole Palmer ameenda Chelsea bwana, amepiga penalti 13, amepata penalti 12. Cole Palmer amevunja rekodi ya Frank Lampard ya kuweka rekodi ya kuwa mchezaji wa Chelsea ambaye amewahi kufunga Manchester United ndani ya msimu mmoja mechi ya nyumbani na ugenini. Cole Palmer watu wanampenda kwa shangilia yake, lakini uhalisia ni kwamba staili ile aliitoa kwa teammate wake aliyewahi kucheza naye academy ya Manchester City, anaitwa Morgan Rogers. Wakati ametoka Manchester City kwenye academy alienda Middlesbrough. Kwa alivyofunga akashangilia kwa staili ile ya cold. Cole Palmer akamwambia mimi siku nikifunga ndio nitaanza hiyo style, na ambayo imekuwa sasa trademark kwa Cole Palmer sasa hivi. Cole Palmer amekuwa muhimili wa Chelsea na jana ametengeneza rekodi nyingine ya kuwa mchezaji ambaye kwa Chelsea ameiongoza timu kupata mafanikio kwenye kipindi cha muda mfupi tangu amejiunga.